Kwa majina naitwa Radhia Hassan au Lili, ambapo kwanza nimtambulishe hapa bosi wangu Chinjie Shawisha.
是这个吗？这个是我们公司名称吗？
Nijije Shawisha.
这个是我们公司生产的，这个是2.5的，2.5的。我们公司名称叫福建 New Bridge。
Anasema yeye hapo ni msaidizi wa bosi, amekuja hapa. Kiwanda chetu kinaitwa Fujian New Bridge ambacho tunazalisha hizi welding stick, ambayo hii sample yake ameitoa hapa ni 2.5. Kwa hiyo hapa kwenye maonesho haya naomba nimsaidie kwa undani. Tumekuja kwa lengo la kujitangaza na kujionyesha, kwa sababu hiki ni kiwanda kipya kabisa, na kwa research ambayo tumeifanya kuna uhitaji mkubwa sana wa hizi welding stick machine, na ubora wetu ni wa hali ya juu, umethibitishwa na TBS kwamba hii stick moja nyingi ambazo unanunua huko mitaani unaweza ukachomelea stick moja hii kuchomelea hata bati kama ile katika ile sample yetu tulivyoonyesha, unaweza kutumia stick moja kuchomelea nusu bati, lakini hii unaweza ukachomelea nzima na bati ambayo kabisa lenye uzito wake unaichomelea na bado inabaki.
这个3.2，
Kwa hiyo ubora wetu ni huo wa hali ya juu, ni wa kimataifa kabisa.
这 个3.2。
Na hii hapa ni 3.2.
Na vitu vingine mnazozalisha mjini zaidi ya hii, kuna nondo, tuelezee unganishe.
Rahisi sana. Na pia katika zaidi, msione shati yangu imeandikwa Fujian Hengxinwang. Hii hapa ni sehemu ya yetu mpya ambayo tumeianza. Tuna Fujian Hengxinwang hapa tunazalisha nondo ambazo zenye ubora thabiti kabisa. Fujian Hengxinwang tayari imeshaanza muda mrefu na inafahamika kwa upana zaidi. Na yenyewe pia iko Mkuranga, zote mbili ziko Mkuranga, zote mbili zinaitwa Fujian. Hawa ni ndugu ambao wanashabihiana kabisa. Ni kwamba unapomfinya tatu Asha anasikia hivyo.
Kwa hiyo labda tumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania watumie bidhaa za ndani na zinakuwa na ubora. Maonyesho haya pia yameletwa kwa ajili ya kujitangaza kwa Watanzania wenzetu. Endelea.
Hiyo basi tunawakaribisha Watanzania kutumia bidhaa zetu ambazo zinazalishwa hapa ndani nchini katika ubora wa hali ya juu kabisa. Asanteni sana. Mheshimiwa ametoa kauli thabiti sana. Tunawahamasisha wawekezaji wenzetu na sisi pia. Ubora ni kitu cha muhimu sana na kitu cha kwanza katika unapofanya uzalishaji wa bidhaa yako yoyote. Hivyo basi sisi hapa tumezingatia hilo sana, na pia tunashirikiana vizuri kabisa na mamlaka ya ubora Tanzania ambayo ni TBS. Lazima wapitishe bidhaa yako kwamba wameipitisha katika viwango vyao ambavyo ni thabiti na katika uimara.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu